Okay, naam, ni siku nyingine wasaa mwingine tena, ndugu mtazamaji wa World Trending TV. Tunakumbuka kuna sakata la Willy Paul na Diamondplatnumz ambalo lilitokea pale Kenya baada ya Diamondplatnumz kushindwa kuperform katika festival ambayo ili happen pale nchini Kenya jijini Nairobi, baada ya Willy Paul kwenda kukiamsha kinoma backstage na kusema kwamba wasanii wa Tanzania wanapewa kipaumbele sana wakifika nchini Kenya, lakini sio wasanii wa Kenya. Sasa bwana, ile sakata limemdondokea Master J, baba wa mziki hapa nchini Tanzania. Anasemaje? Master J anasema kwamba Willy Paul hana adabu kwa sababu Tanzania ni nchi ambayo kwa sasa inafanya muziki mzuri sana, ama muziki wake unafanya vizuri sana kwa East Africa kutokana na hawa wasanii ambao yeye Willy Paul amekwenda kuwafanyia fujo backstage na vitu kama hivyo, na anatengeneza uhasama mkubwa na wasanii ambao yeye mwenyewe alishawahi kuja kuwaomba korabo na wao wakakubali wakafanya naye, na ni wasanii ambao walimwakilisha vizuri katika kazi zake. So alitakiwa awe na nidhamu kidogo, lakini sio kuwabedha ama kuwatukana wasanii wa Tanzania kwa sintofahamu za hapa na pale. Master J anasema kwamba hilo issue limetokea tu katika nchi yao. Je, itakuwaje siku Willy Paul amepata issue kuja kuperform katika festival za huku nchini Tanzania, akikutana na msanii kama Diamondplatnumz wataangaliana vipi? Wakikutana na msanii kama Rayvanny wataangaliana vipi? So asiangalie tu pale alipo, aangalie na anapokwenda, kwa sababu leo yupo kwao, kesho atakuja kwetu na sisi tunaweza tukamtreat kama takataka. Na kwa nini Master J bwana aliongea maneno kama hayo hapo? Master J aliongea maneno hayo baada ya Willy Paul kuposti video yake katika mitandao yake ya kijamii Instagram, Facebook, lakini TikTok, akisema kwamba in Africa there is no rapper more than Khaligraph Jones, lakini pia kwenye muziki wa East Africa hakuna kama yeye Willy Paul, Willy Pozee. Naam, Master J anasema kwamba huyu mtoto anatukana mamba hali ya kuwa hajavuka mto, kwa sababu anajisahaulisha. Akumbuke kwamba Khaligraph Jones juzi kati tu hapa alichokoza mziki wa rappers wa Tanzania, alichokoza, alijaribu kugusa beef la yeye na rappers wa Tanzania kwamba hakuna rappers Tanzania sasa hivi, wote wanafanya amapiano, hakuna muziki wa rap Tanzania, muziki unadidimia. Sasa anatoa 24 hours, anahitaji battle na rappers wa Tanzania, na kitu kilichofanywa kwamba Khaligraph Jones alikuja kuzimwa na mwanadada Rosa Ree peke yake. Master J anasema kwamba Kenya nzima ilikuwa mabegani mwa Khaligraph Jones, wakiamini kwamba ile kitu ambayo amesema ama hiyo bifu ambayo ameitangaza na rappers wa Tanzania angeweza kuihandle mwenyewe. Lakini na sisi wa Tanzania hatukutaka mambo mengi, tulijikuta tunamsogeza tu mwanadada Rosa Ree kwamba bwana, nenda katuwakilishe kwa huyu mwamba, nenda kamnyamazishe. Na kweli Rosa Ree alikwenda na ngoma yake moja ambayo inaitwa Mama Omoro, ambayo ilimzima kabisa Khaligraph Jones, lakini pia ilizima lile bifu la rappers wa Tanzania pamoja na Kenya. Sasa Master J anasema kwamba Willy Paul asijizime data, kuna leo na kesho. Anaweza akajikuta ana ngoma anatamani kufanya na wasanii wa Tanzania. Je, atakuja kwa namna gani? Atakuja huko amepiga magoti? Atakuja kwa kutembea? Atakuja na gari ama atakuja na baiskeli? Anatakiwa ajifunze kuwa na adabu kabla hajawakosoa watu ama kuwatukana watu na kujisherehesha kwenye mitandao yake ya kijamii kila siku kwa kuposti videos mpya akiwatukana ama akibedha wasanii wa Tanzania. Master J anasema kwamba Willy Paul kwa Tanzania hana status ya kututisha. So hata ikitokea msanii wa Tanzania yeyote asipofanya korabo yoyote na Willy Paul, mziki wa Tanzania utaendelea kuishi, utaendelea kusurvive, utaendelea kupiga hatua katika nyanja za kimataifa, na sio kuwategemea wasanii wa Kenya kwenda kupata korabo na wasanii wa Kenya ili mziki wetu ukue. Hapana. Master J anaongeza na kusema kwamba Wakenya wakumbuke kwamba wanavyokompea mziki wa Kenya ama wasanii wa Kenya na wasanii wa Tanzania, wanathibitisha kwamba muziki wa Tanzania uko juu more than wao.
Laiti ingekuwa muziki wao uko juu more than Tanzania, basi wangekuwa wanajifananisha ama wanajicompare na wanamuziki pamoja na muziki wa Nigeria, lakini wanaona level za Nigeria only Tanzania ndo anaweza akacompete nao. That's why na wao wa Kenya wanajaribu kucompete na wa Tanzania. Lakini Master J anaongeza na kusema kwamba Willy Paul kwa Tanzania hana status za kututisha, na yeye level yake tunamfananisha na Misso Misondo, yaani stage ambayo anapanda Willy Paul, tukimpandisha Misso Misondo, Willy Paul hawezi tena akaonekana, anakuwa habari yake imekwisha hapo. Wazee wa makoti wakikichafua pale, kila kitu inakuwa poa. Nikukumbusha ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa. Cha kufanya gusa alama ya kengele ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga kwenye familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, notification na update zote ambazo tunaposti kila